Watoto hawa wa The Olive Branch for Children leo wamepata fursa ya kujumuika pamoja na Watanzania wengine kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ametoa zawadi kwa watoto hawa ya mbuzi, mchele, mafuta ya kupikia, vinywaji pamoja na vitu vingine kwa ajili ya kuwafariji, lakini pia kama sadaka ambayo itawafanya watoto hawa washerekee sikukuu hii pamoja na watoto wengine ambao wanasherekea na wazazi wao nyumbani. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa wema, upendo na mshikamano anaouonyesha kwa Watanzania wenye uhitaji. Lakini kwa namna ya kipekee tuendelee kumwombea Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya. Watoto hawa wako hapa kama sehemu ya kupita njia, wakiwa wanataka kutimiza ndoto zao za kupata elimu, kwa maana ya kwamba wanapata malezi kutokana na changamoto mbalimbali zinazowakuta katika familia zao. Baadaye wanaendelea kuwezeshwa ili waweze kujitegemea na kituo hiki. Niwapongeze walezi wao wote kwa namna ambavyo wamefikia malengo. Kama ambavyo mmeona baadhi ya watoto wamepata Division 1, PCB, PCM pamoja na masomo ya arts. Tunaona watoto hawa wana uwezo wa kutosha kuweza kupata mafanikio katika maisha yao hapo baadaye. Mimi kama mkuu wa wilaya nitaendelea kuhakikisha kwamba serikali ya wilaya inatoa ushirikiano wa kutosha, sio na kituo hiki tu, bali vituo vyote ambavyo vinafanya kazi kubwa ya kulea watoto wenye uhitaji maalum.
Kwa majina ninaitwa Sada Haruna Mbalamwezi. Mimi ni afisa ustawi wa jamii, natokea halmashauri ya jiji la Mbeya. Kipekee kwanza nimefurahi zaidi kwa zawadi ambazo zimetolewa kwa hawa watoto wetu. Sisi ni watoto wetu kwa sababu afisa ustawi wa jamii siku zote ndo anafanya kazi na watoto na ndiye anayesimamia sheria ya mtoto, sheria namba 21 ya mwaka 2009. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa kwa kuweza kuiwaza Mbeya, sana sana halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa kuona kwamba ni vyema ama ni vizuri kusherekea pamoja sherehe za sikukuu ya Eid el-Hajj pamoja na watoto hawa wa kituo hiki cha malezi cha Zion. Kwa zawadi ambazo zimetolewa, tunapenda kushukuru kwa niaba ya ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini sisi kama maafisa ustawi wa jamii tumefarijika zaidi kuona kwamba serikali iko pamoja na watoto ambao wana uhitaji wakati wote, lakini pia kuwafanyia jambo ambalo na wao watafarijika na kujisikia vizuri kwamba serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja nayo wakati wote.
Kwa majina naitwa Daudi Silingi, meneja wa shirika la The Olive Branch for Children. Kipekee sana nipende kumshukuru mkuu wa wilaya, pia nipende kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Kipekee sana shirika hili la The Olive Branch for Children ni shirika linalojihusisha na malezi ya watoto na lina kituo cha malezi kimoja kwa maana ya nyumba ya watoto inayoitwa Zion Home. Hapa ndio eneo lenyewe la Zion Home. Tuna watoto 39, 12 ni watoto wa kiume na 17 ni watoto wa kike. Kituo hiki kimefanikiwa kutoa elimu, afya, malezi mbalimbali na pia kutoa kubuni grants kwa watoto waliomaliza vyuo vikuu. Na kupitia kituo hiki tumefanikiwa kuwapeleka wanafunzi 15 wamemaliza ngazi ya degree, na ambao kati ya hao hakuna aliyekuwa amepata mkopo hata mmoja, ila shirika limebeba jukumu hilo. Na Kati yao wanne wamekwisha kuajiriwa na mwingine anaendelea na masomo kwa ngazi ya School of Law. Lakini pia pamoja na mafanikio yote kuna changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kompyuta kwa wanafunzi wanapoenda kwenye ngazi za vyuo, kwa sababu wanahitaji kompyuta na shirika linaelemewa kupata kompyuta nzuri kwa ajili ya watoto. Lakini pia kupata nafasi ya internship kwenye ngazi za serikali pamoja na makampuni mbalimbali kwa ajili ya watoto kupata uzoefu kabla hawajaenda kusoma kwenye zile karia ambazo wanazitegemea kwenda kuzisoma. Lakini zaidi sana tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ujio huu unatudhihirisha ya kwamba na sisi ni sehemu ya jamii, tunathaminiwa, tunapendwa, na sisi kwa ushikamano wetu kama shirika na uongozi pamoja na watoto tutaendelea kufanya kazi kwa upendo na kwa mshikamano ili kuweza kufikia zile ndoto za watoto na vijana.